Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV. Jina langu ni Hamisi Hassani. Leo kwenye mitikasi ya kijamii kama kawaida yetu niko na ndugu Didas Dajona. Habari yako brother?
Salama salama bro, pande hizo zinasemaje?
Hapa nda hizi ziko salama, familia iko sawa?
Kabisa kabisa, ni hatujambo kabisa.
Jambo la heri sana. Eh bwana, karibu tena kwa nafasi nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka uhai. Eh bwana, kwenye mitikasi ya kijamii nadhani jana tuliupload video ya kuhusiana na Blaza Mwemwe kuhusiana na ile swala la lugha. Tutumie vibembe kwenye maofisi.
Na kingine ambacho naweza nikawakumbusha watu tulichochambua jana, kila mtu ni anatoa mtazamo wake kuhusiana na alichokizungumza pia, kwa sababu pia naye alitoa mtazamo wake kwa faida ya jamii.
Ya, ni mitazamo.
Yeah.
Sasa haujaenda mahakamani kutafuta hiyo kazi ya ukalimani kule wa Kibembe na wanawatafuta kule.
Wakalimani wateja bado wa Kibembe, si bado wanatumia Kiswahili kwenye kuomba kutafsiriwa, ndugu yangu. Bado hatujaingia kwenye system, bado tumesikiliza ujumbe, lakini system bado, yani kazi bado, yani hata hawajaingia kwenye mfumo. Yeah, sio mbaya.
Sawa sawa. Didas TV kama tulivyosema, tutaanza kupitia comment za video ambazo zimepita kwenye video ambayo inakuja. Kwenye hii mada ambayo tunatoka kuongelea sasa hivi ambayo tuliongea jana, kuna comment mbili brother, mbili ambazo nitakwenda kuzisoma. Ya kwanza ni ya brother Justin Juma. Alisema akili zenu nyinyi mkiwa mmesha shiba ugali na maharagwe ndio mnakuwa mnaongeaongea mambo kama na hayo. Kwa hiyo mimi na wewe huwa tuna shiba zetu maharagwe. Yeah. Na comment ya ndugu Modeste Bizima anasema mawazo yenu ni nzuri kaka bin Alwesha.
Yeah.
Nadhani huyu ni Alwesha kutoka pale Baraka, zone ya Fizi DRC. Yeah, ndo comment mbili ambazo tumezipata jana, ingawa viewers ziko zinasonga, lakini comment ni mbili. Sasa kwenye mitikasi ya kijamii leo, ndugu Didas, napenda kuzungumzia kuhusiana na tasnia yetu ya muziki. Unajua sisi tumetoka katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu.
Mhm.
Nadhani pia na wewe umetoka kule na umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa muziki wa kule. Yeah. Sasa kwa hiki kipindi cha katikati, kwa upande wangu mie nimeona kama mziki wa kule ni kama umepungua fulani kasi hivi, yani kama umeshuka fulani, na nina sababu zangu ambazo nimehisi nikafanya utafiti wangu zimesababisha mziki wa kule uonekane kama umeshuka.
Mhm. Okay.
Unasikia Didas TV? Naweza nikakurudisha nyuma miaka miwili iliyopita, kulikuwa na hit baada ya hit, hit baada ya hit.
Okay.
Naweza nikaenda nikakutajia kuna Wachukwa ya Emoda, kuna Ngengeleche, yani ulikuwa unasikia mpaka zinapigwa kwenye maukumbi huku kwetu kwenye maharusi mpaka raha, lakini hivi ni kama kasi imepungua.
Mhm. Kasi imepungua fulani hivi.
Kasi imepungua fulani. Huu mwaka mimi kwa upande wangu ngoma nyingi zimetoka, lakini nimeona kama kuna hiti mbili tu brother, kuna hiti mbili.
Okay.
Kuna Maadui remix ya Kiss Boy amemshirikisha kijana Gaspar wa pale Kansas City Missouri, na kijana Nyago Man ngoma yake ya hii ya maskini sie hatufanani sie ya ndo kama hiti mbili ambazo nimezoea zimetoka huu mwaka, ingawa kumetoka ngoma nyingi hazikuenda.
Okay. Mhm.
Sasa nina sababu zangu ambazo kwenye utafiti wangu nimekuja kugundua kitu gani kimesababisha mziki wa kule uonekane kama umeshuka. Niko napenda nikuulize swali moja tu.
Okay.
Mziki wa Tanzania unaitwa Bongo Flava.
Okay.
Mziki wa Kongo kuna rumba na kuna bolingo. Mziki wa Nigeria unaitwa Afrobeat. Mziki wa Marekani kuna R&B, kuna hizo zuku na nini na nini,
Ma hip hop na nini?
hip hop na nini.
Yeah.
Napenda nikuulize, Tanzania ni nchi okay, na kule Nyarugusu ni kakitongoji, tuko kwenye mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Je, wale ndugu zetu wanaishi Tanzania wanafanya mziki wa Bongo Flava au wanafanya mkonga au wanafanya mziki gani? Napenda unipe tu hapo, alafu nitaendelea kidogo kama mchambuzi na mwana tasnia.
Okay, yes. Yeah.
Ndio.
Okay, yes. Kutokana na Wanavyodai ambao wapo kwenye tasnia ile ya Kempo pale. Mziki ule unaitwa Ebembe to the World.
Mimi ninavyojua mziki ambao unatambulisha asili ni mziki wa asili, unatambulisha lugha yenu. Kwa hiyo kuna hata kule Tanzania kuna Wasukuma wana mziki wao wa Kisukuma, kuna Waha wana mziki wao wa Kihaya, lakini wakienda in general, ile ni nyimbo za asili.
Mkonga. Okay. Yeah.
Wakienda in general wanakuta kule kuna Bongo Flava ambayo inatambulisha mziki wa Kitanzania kwa ujumla. Sasa ile Ebembe to the World ndo wanapenda waitambulishe kwenye dunia au itabaki ni kama ngoma za asili, maana wanahusisha kila kitu kwenye ngoma zao.
Yeah. Yes, ukiangalia kwanza, ukiongelea asili, mziki wa asili wa Kibembe, tunaweza tukatolea mifano zaidi kwa wale wasanii wanaoishi pale Kongo kama Belami, Sadi Baba, Bernard.
Naam,
Hao ndo wanafanya ule mkonga ambao kabisa hata mama zetu wanaucheza, wanakumbuka kizamani zamani sana.
wanacheza.
Lakini mziki unaofanyika pale Kempo, Ebembe to the World, ukipeleka upande wa mkonga, sio mkonga, ni kama rhythm, tuseme ni rhythm ya kibongo flavor ambao unaingizwa na kibembe ndani, labda niseme hivyo, kwa sababu Emoda anafanya hip hop, hip hop ya kibembe.
Naam,
Unaona, hawezi ukasema eti Emoda anafanya hip hop ya mkonga.
hip hop ya Kibembe.
Hapana, haiwezi wezekana.
Sasa ni hip hop of course, yeah. Ni Emoda anafanya hip hop ya Kibembe na yeye ni muasisi kabisa wa Ebembe to the World, lakini inabaki pale ni hip hop.
Yeah, to the world, yeah.
Sasa wale wengine ndo tutasema ni nini?
Wanafanya kama bongo flavor ila wanaimba kibembe kwa sababu wanakuwa na mix Kiswahili, kibembe hivyo na hivyo.
Bongo Flava to the World, yani tuseme ni Bongo Flava Kibembe to the World.
Oh, yeah, maybe.
Bongo ana base Tanzania.
Yeah.
Haya bwana, twende kwenye pointi yangu ya kwanza, kitu ambacho nimegundua
Mm.
kimesababisha mziki wetu wa kule, kwa sababu mie kikweli napenda sana mziki wa kule mwanangu, kwa asilimia kubwa sana hapa ndani kwangu huwa naugonga sana, okay?
Okay.
Nagonga sana mziki wa Kempu, nagonga sana mziki wa Uvira, wakina Belami Muka, wakina Babu Johnson, mwana Opale, wengi wengi sana nakuwaga na support sana kwenye kusikiliza. Sasa kitu cha kwanza ambacho nimegundua kwenye utafiti wangu kimesababisha mziki wa Ebembe to the World kupungua kama wanavyouita ni ujio wa asilimia 35 ya wasanii kuja huku Marekani, aiza Omaloho.
Okay. Mhm.
Mapresenters na wasanii kuanza kuchomoka kutoka pale kambini kuja huku. Hiyo imesababisha mziki wetu kule kupungua, kwa sababu ile nguvu na wasanii mastaa ambao walikuwa kule wanaanza kuchomoka.
Okay.
Wakichomoka inabidi nguvu itapungua ya kutoa hiti baada ya hiti, kwa sababu upungufu umeshakuwa. Sijui hiyo pointi ya kwanza inaeleweka, ni mtazamo wangu mie.
Ya, tunakufaa na tuko sambamba sana.
Pointi ya pili, nilionaga kama walibadilisha hiyo rhythm ya mziki, ni kama Kibembe ilipungua sana, maana kulikuwa mfululizo wa nyimbo za Kibembe brother, ambayo ilikuwa ndio unasema hit after hit, unaona yani bwana maenjuru, yani unasikia ngoma kabisa ina ujumbe, lakini siku hizi ngoma za ujumbe zime kama ni kupungua, waishaanza kuingiza hali ya matusi matusi ambayo unaweza ukasikia hata aibu kusikiliza na mama yako mzazi.
Mhm. Okay.
Hiyo pia kwa upande wangu nahisi imechangia kushusha ile attention ya watu, wanasema no, hawa inaonekana waanza kujiona wamekuwa juu, wanaanza kutumia matusi kwenye nyimbo zao, wakati tumewazoea wanatoa nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, zinaburudisha kweli, mpaka kwenye maharusi zilikuwa wanapigwa na raha kweli, ilikuwa inatamba kwenye mashabiki wa mziki wao sehemu zote mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo walibadilisha rhythm fulani hivi, wanaanza kuwa wajanja janja, hiyo tena wanaanza kukimbia hiyo kibembe, wanakuwa tena Swahili flavor.
Okay. Okay.
Ya tatu, ndugu yangu Didas TV, ni interview kuwa nyingi kuliko kazi.
Okay. Yaani interview zinakuwa nyingi sana
Yeah. Interview zilikuwa nyingi, kuna kipindi interview zilikuwa nyingi kuliko kazi, wanaongea ongea mingi kuliko kazi.
kuliko kuachia ngoma hiyo.
Unajua kazi kuliko kuachia ngoma. Bahati mbaya tena kwenye hizo interview walikuwa wanatumia lugha mbaya, na unajua mashabiki bwana, kila mtu ana roho yake.
Okay.
Kuna wengine wakiona tu unaongea kauli zisizofaa wanasema no, huyu sio mtu mzuri, kwa sababu wanasema wasanii ni vioo vya jamii.
Sasa endapo wewe ni kioo cha jamii, nikiwa niko naangalia interview zako na huko unatumia maneno mabaya kwenye interview, kweli wewe utakuwa ni kioo kweli changu cha jamii? Nitajifunza kitu gani kutoka kwako wakati unaongea?
Unapotosha jamii.
Yeah. Kwa hiyo ule mfululizo wa ma-interview nyingi, tena maneno ambayo yalikuwa yanatumika kwenye interview nyingi, niona kama watu walisema mbona kazi tena hatuoni, na kama interview kila siku inaboa, just keep going, yani fanya kazi kwa mwendelezo, consistency. Kwa hiyo ma interview zilikuwa nyingi kuliko kazi. Hiyo ndio point yangu ya tatu ya ndugu Didas TV. Na point yangu ya nne ilikuwa ni mahusiano na wadhamini wao au wadhamini kufilisika.
Okay.
Unajua mziki sio kitu kidogo sana brother. Mimi niliwahi kuchinjia, niliwahi kusimamia wasanii kadhaa pale Kambini Nyarugusu. Najua hali ambayo iko pale kwenye kusimamia wasanii. Sasa kuna wasanii baadhi wamevunja mahusiano yao na ma managers wao ambao wako huku ugaibuni na
Ambao walikuwa ndo kama wasapota wakubwa sana.
wasapota wakubwa kwenye financial, yani kwenye kutoa ile mitonyo mitoyo ya audio, video, unaona, yani mavazi, usafiri. Kwa hiyo kuna mahusiano kama yamepungua, aidha nyingine zimevunjika kabisa, au wadhamini wamefirisika, inaonekana kama labda wanahisi hawapati kitu chochote kwenye wale wasanii ambao wanawasimamia. Hiyo nimeona kama hiyo nyingine sababu ambayo imetuma mziki wetu wa pale Nyarugusu, Ebembe to the World, umeshuka. Pointi yangu ya tano ni ujio wa Dogo Founder TZ. Bwana, ujio wa Founder TZ ilikuwa the talk of the town.
Okay.
Unaona, Founder alipokuja, wale ndugu zetu wasanii wa pale kempu, inaonekana unajua kwenye uyoga kuna kuwaga uyoga vizuri, alafu kuna kuwa echa.
Yeah. Wakawa okay. Wakawa kama echa hivi.
Unajua echa, ule uyoga ambao haukuliwi.
Aha.
Sasa Founder TZ alivyokuja na ule mziki wake ule, ile ndo Bongo Flava pure kabisa. Ilionekana si yeye anatoka kule kwetu.
Aha.
Wakaanza sasa kucompare, mashabiki waanza kucompare, huu ndo sasa mziki wenye tunataka huu.
Huu ndo mziki wenyewe huu.
Ndo wenyewe huyu. Ikaonekana wale wa jamaa ile mziki yao ni viki echa.
Yeah. Sio kelele kelele sana nini.
Yembe echa. Ikelela matoka. Muchemba chemba mutowela kuta.
Yeah.
Kwa hiyo fine Founder na watu wakaanza kucompare Lola wenu Lola Founder.
Yeah.
Kwenye one day anafikisha 1K viewers. Mweona huu ni maharagi tu, kwa hiyo ni vumbi punja wasanii beni, unaona. Mashabiki waanza kucompare wasanii wetu na Founder. Anasema Founder of course ndo number 1 sasa hivi ametoboa nini, ule mziki wetu kakao kama unasaulikwa kidogo, tukawa
Unasauli kwa yani upepo wote umehamia kwa Fonda yani.
umehamia kwa Founder. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi jana ametoa ngoma ya Dar es Salaam, unaona gisi ngoma inakimbiza. Unaona, yani ngoma moja ya Founder unaweza ukakokota tule tunyimbo twao twa wasanii wetu wa kule inafunika. Kwa hiyo kwa upande wangu nahisi ujio wa Founder ulihamisha attention ya mashabiki wa tasnia ya burudani ya kule kwetu kutokufuatiliwa zaidi, ikaonekana wamfuate Founder ambaye sasa hivi anafanya kazi zake kule Dar es Salaam chini ya management ya Babu Tale.
Yeah.
Yeah, na pointi ya sita ndugu Didas TV ni asilimia nyingi nilivyofanya utafiti wangu, mashabiki wa mziki wa Ebembe to the World wengi, asilimia kubwa wako huku Marekani, Australia, Canada na sehemu zingine za huku gaibuni. Sasa nikiwa miongoni mwa mashabiki, nilikuwa navutiwa sana na video za kule kwa sababu zinaonesha mandhari ya kule camp, yani zinarudisha fikra zangu nyuma, maisha yenye nilikuwa naishi.
Okay.
Oh, pale ndo ED, pale ndo DE. Kwa hiyo tulikuwa na ile shauku ya kupenda kujua wow, kwenye tunatoka vumbi nini, kulikuwa karafani vile, ule ndo unatoka guys, I'm from here.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo hali ya mashabiki walikuwa wanapenda waoneone mazingira ya kule. Sasa imefika kipindi video zishakuwa nyingi, ni kama wameridhika bwana, tuishaona na TV zikaongezeka, TV pia zikafanya hiyo jukumu la kuanza kuonesha mandhari ya Nyarugusu. Kwa hiyo hautaangalia tu video ya msanii, unaweza ukaenda hata kwenye TV ukaona kwenye ulikuwa unaishi, TV zingine zinaonesha mandhari ya kule. Kwa hiyo kwa asilimia kadhaa watu walikuwa wanapenda Kuona mazingira ya kule na wasanii wetu wanafanya nini.
Yeah.
Unaona, uko kudepo, yuko kwa hospitali, hapa ndo pale kukona, huku ndo kwa sala, something like that. Wa hawana si napenda nione gisi ya sala imeshakuwa sasa hivi. Kwa mtazamo wangu nahisi mashabiki ni kama walichoka vile kuona hayo
Kwa hiyo hapo asilimia kubwa ya kama ulivyosema mashabiki walikuwa hawapendi mziki unaofanyika pale, ni kama walikuwa wanapenda mazingira yanayoonekana pale kupitia hizo video, kwa sababu kuna video kabisa zilikuwa ikiachiwa tu muda mchache sana ishaenda, ila sasa hivi ukiangalia video kawaida sana, yani kama ndo bado tena watu wameanza kujitafuta.
itaenda kawaida.
Yani watu walikuwa hawapendi mziki unaofanyika wanapenda mazingira waone kama ulivyosema, sio?
Yeah. Ah, huo ndo mtazamo wako. Mi nahisi walikuwa wanapenda vyote. Walikuwa wanapenda mazingira na walikuwa wanapenda na mziki pia, lakini yote na yote yanawezekana kwa sababu na wewe uko huku uko unaona.
Na mziki pia.
You know.
Ya, kwa sababu mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukifata historia ya kitu chochote kile ambacho kimeanza mwanzo zaidi sana industry ile ni kama industry ambayo imezaliwa ikaanza kujitengeneza, ninahitaji kukua, sawa.
Naam, naam,
Sasa kama industry imezaliwa ikapokelewa vizuri, sapoti ikawa kubwa, wasanii wakafanya vizuri, sasa imefika stage kama saa hivi watu tena wanaenda narudi nyuma. La, ni kitu cha kushangaza sana. Ni kama labda watu walikuwa hawapendi ule mziki unaofanyika pale, watu walikuwa wanapenda mazingira.
naam,
Sasa kama ulivyotoa mfano, watu wameshachoka, nishagaona AD, nishagaona D, nishagaona kudepo na nini, hata mwingine nani ashuti pale ni kama kawaida. Aidha ni kile ambacho ulisema labda asilimia kubwa ya wasanii washakuja huku ambao ila wale wangule ambao walikuwa na hit bado wapo kama Follow, kama Nyagoman na baadhi tu ndo wamekuja huku kama Emoda, Avri Simba na wengine kibao ambao walikuwa wanafanya vizuri pale. Unaona kwa sababu gani mziki unaanzaga down afu unaenda unapanda, ukishapanda ukishapanda na ukikua sasa unaishi. Sasa kwa nini Ebembe to the World pale Kempo imekuja ikapokelewa kwa ukubwa, ila sasa hivi ni kama inaenda kupotea hivi, na bado wasanii ni wale wale, hakujabadilika chochote, na wengine wanazidi kuzaliwa, vipaji vipya vinazidi kujitokeza.
naam.
Labda nini zaidi sana, wewe mtazamaji wa Didas TV, una comment gani? Unadhani tatizo kubwa ni ipi zaidi kwenye tasnia yetu ya pale Kempo, kwenye mziki wetu wa Ebembe to the World? Kwa nini wewe unaona kweli mziki unashuka au wewe unaona pale ndo watu wameshajipata yani?
Sasa mwana Didas TV ashuke hapo kwenye comment aongee mtazamo wake. Je, kweli tasnia ya Ebembe to the World kule Nyarugusu imeshuka, iko pale pale, aisa iko katikati? Huu ni mtazamo tu, sio eti ndo ukweli. No, naongea kile kitu ambacho niko naona kama mdau. Ya pointi ya saba, ndugu Didas TV, ni ushindani kuwa mdogo.
Yeah.
Brother, ushindani ulipungua. Unaona, mbele ilikuwa huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa. Unaona kabisa ushindani wa wasanii Emoda sijui na rapa mwingine ule rapa alikuwaga ile kundi fulani. Unaona huyu anatoa, huyu anatoa. Unaona ushindani wa wasanii kwa wasanii, kwa maana ya Nyago Man na Follow Bugali Kapulu Matete. Kwa ule ushindani ulikuwa kuvunjwa baada ya wenyewe kuungana.
Okay.
Hiyo kitu kibaya wenyewe kuungana, kwa sababu the end of the day wale ni wanadamu, ni wanajamii. Kwa hiyo sio, hakuna haja ya kugombana wala ya kuna. Tunasema ule ushindani wa kimziki ulikuja kukatika kwa wao wawili, maana tulikuwa tunawapay attention sana, ilikuwa ni kama Alikiba na Diamond vile jinsi wanavyofanya kule Tanzania. Huyu anamuongelea mwenzake hivi, anamuongelea mwenzake hivi, lakini kwenye kazi hawakutanaki mpaka hivi miaka miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo wala jamaa kuungana ilionekana sasa
Yeah. Hapo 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 hivyo kwenye hiyo point. Kwenye biashara ya mziki
Naam, naam kaka.
walivyofanyaga ile kolabo yao ni kolabo kubwa, tuwezi tukakataa.
Naam.
Follow na Nyago Man ikapokelewa kwa ukubwa mpaka sasa hivi ni hit kweli, lakini walivunja ile tasnia nguvu, walivunja nguvu.
Naam.
Kwa sababu gani? Kama ulivyotolea mfano, Follow na Nyago alikuwa achukuliwa kama Diamond na Alikiba.
Naam, naam.
Unaona?
Yeah.
Uangalie mzunguko wa Diamond na Alikiba. Kuna historia ambayo wengi hawawezi wakafahamu. Ile bifu yao ilitengenezewaga ile. Sio eti labda wale majamaa reality eti wanachukiana maadui, lakini walisomaga tutafanya nini ili tukuze hichi cha kwetu. Mashabiki sasa hivi wanapenda kitu gani? Wacha tutengeneze mazingira ya beef, tuwatengenezee watu na wazoee.
Naam.
Wakishazoea usiwazage hata siku moja kama Diamond na Alikiba atakujaga kufanya ngoma. Sahau mwanangu, wakifanyaga hivyo wanavunja biashara, hawatoingiza hela.
Wow. Yeah.
Ushindani wao ndio unawaingizia chochote kile, maisha yanasogea.
Naam.
Sasa wewe unafanya vitu ambavyo vinakupa hasara.
Nasogea.
Ah, hiyo haiwezi ikawezekana kabisa.
Haiwezekani.
Sasa Follow kibiashara, kibinadamu wako sawa, ila kibiashara walikosea sana, na wenyewe ndo sababu ya kushusha ule mziki mpaka sasa hivi haueleweki, upo juu.
Naam.
Kwa sababu tuongee ukweli, ndugu yangu, mziki wa Tanzania wa Kempo pale ulikuwa juu sana, mpaka kuna baadhi ya wasanii hapa walikuwa natafuta kolabo pale, wacha nimshirikishe Polo, wacha nimshirikishe Nyago Man.
Naam. Yep. Nitangale.
Kwa sababu gani? Kwenye hii industry yetu ya hapa ambayo tuliipa jina ya Afro East Flavor, ni kama waga yani inaganda mahali, unaona, alikuwagi inaeleweka tunaenda ama tunafanya nini, tunakuwa kama tumeganda mahali.
East. Naam. Mgando.
Sasa ili unajua msanii anatafuta
Naam.
ya akiona siwezi nikaenda labda nikimbilie Bongo Flava labda kutafuta wasanii wa Tanzania pale, wacha nitafute kwanza kikempo kempo, kwa sababu kempo nako palikuwa pamoto. Wale sijui wa ile, yani kulikuwa makundi kundi mengi pale. Ye mwenyewe Nyago Man alikuwa na kundi kama 4 3, walikuwa naimba vibaya sana, unaona yani hatari bro, yani walikuwa naimba vibaya sana, lakini walipokuja kukutana na kufanya ngoma, mashabiki waliona sasa hapa hamna bifu, kumbe hawa majamaa ni amani, kumbe kile tunachokitaka ama jana ama majamaa hawana tena. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunataka Nyago ajibu hivi, Nyago ajibu hivi, Nyago ajibu hivi. Sasa hivi ukiangalia Nyago, ukimfuatilia kiundani sasa hivi ni kama anaonekana upande wa kujibu ama wa kuongea chochote, anaonekana labda chochote kile kikitokea kwa hapa US zaidi sana hivi vya jamii yetu, vifo nini, utasikia Nyago katia neno, utasikia Nyago kaongea hili, utasikia Nyago kafanya hivi, lakini kwenye nguvu zake za pale kempo kimziki hakuna mtu mwenyewe anaweza akamwongelea nikastua.
Naam.
Watu wanachukua kidogo, anataka anajibanabana kwenye wake zake huku.
Yeah.
Sasa watu nao waishazoea, ingekuwa labda na umoja, anataka pita zile njia za wanawake, kutrendi kupitia wanawake.
Naam.
Sasa hiyo kidogo ndio inamuonyesha, lakini ile nguvu yenye Follow kwa anazungumza, Nyago anazungumza, ilikuwa nguvu ambayo inasogeza ile industry sana.
Naam.
Sasa walivyo mpaka sasa hivi Follow kwanza, baada ya ile collab, sijui Follow yuko wapi.
Amepotea kikweli.
Unaona, baada ya collab, japokuwa tulisikia sikia before aligombana na management yake, sijui mambo akatokea, sijui nini na nini, lakini licha ya hilo, ile collab iliwavunja nguvu sana. Follow sasa hivi hata akiachia ngoma zinaonekana za kawaida sana.
Sana. Na unakumbuka 2022 Da Festa, wewe ulikuwa ni presenter pale.
Unaona? Kulikuwa ngoma pale noma sana ya Follow bro.
Unasikia zile vitu ambazo zilikuwa zinapigwa back, back, back nani kule kwenye mashabiki. Follow, follow.
Yeah.
Imagine kwenye tunzo kubwa kama Da Festa, msanii wa camp ndo ana
Alihiti pale bro.
follow, follow, lakini hivi nilikuaga pale, hakuna hata nyimbo ya mkambi ilipigwa pale kwenye ukumbi wa nani wa Da Festa.
Kule wa mashabiki wasema tupige mziki wa follow follow follow. Ngoma zilipigwa pale za kempu, bao wafikiria tuko kung'anda ya biloko. Lakini hii Dafesta imepita brother, hakuna hata nyimbo ya Ebembe to the World ilipigwa kwenye ukumbi. Unaona, hiyo nayo ni tafsiri ya kusema wao jamaa wameshuka. Pointi ya 8, jamii yetu. Nimefanya utafiti jamii yetu ya Kibembe mwanangu, tunapendaga tuishie hapa hapa, tukue level moja. Tunapendaga tuishie hapa hapa. Ukitaka kupenda kuchomoka naambia omo yao uyo wao. Yaani hawapendagi mtu atoboe, ndio nisema hawapendagi.
Yaani hawapendagi awe juu yaani ufike mbali zaidi yani.
Yaani wanapendaga ni kama wenyewe ni mabosi, kwa hiyo hawapendi mfanyakazi wao awapite. Awapite kwenye ujuzi, awapite kwenye kutenda kazi.
Yeah.
Chini yetu sisi ndo tutakwambia bwana, huu ni muda sahihi wa kutoa ngoma, huu ni muda sahihi wa kwenda nje. Kwa nini brother? Wasanii wa pale camp walianza kuona hapa soko ya hapa kikweli ni kama tunaiteka.
Okay.
Kwa hiyo acha tuende tunajitafuta sasa nje huko ambako ndo kuna taifa hata na kimataifa zaidi.
Yeah.
Wakaenda enda enda enda. Wanajamii, mimi nasema wanajamii, wewe unajifanya unaweza umejipata.
Yeah. Sasa nenda tuone kama utafika wapi.
Umejipata. Nenda. Kwa hiyo kuna wasanii walienda kufanya makolabo mpaka hata na mabantu, wakafanya kolabo hata na ba H Baba, wakafanya kolabo na wasanii wake brother, ziko
Na wasanii wengi Kayumba, sijui amefanya na baadhi, yeah.
Kayumba, ziko wapi zile ngoma na ziliwapeleka wapi? Kwa hiyo unaona kama
Enoch Bella naye pia.
jamii yetu ni kama samaki fulani, kuna zimwa samaki kama ni vyura kama ni samaki zinakuwa na mwenzake akitaka panda zinakokota, mwenzake akipanda zinakokota. Sasa ili utoboe kwenye jamii yetu ni ukubalike na jamii nyingine. Jamii nyingine ikikubali, hao wanasema
Hawa sasa kupitia hapo hapo bro, tutoe mfano tu kwenye mfano wa Fonda TZ. Sawa?
naam.
Fonda, unajua kwa nini alihit? Challenge yake ya kwanza yeye kufanya na ambayo ilimpeleka mjini kabla ya Babu Tale kumuona, watu wa Kenya.
Wake.
Unaona? Ku TikTok ambao aliojiwaga na Lobo Vibe, akaimbaga imba mashairi, sijui ilikuwa wimbo wa Diamond ule, sijui wimbo wa nani, sikumbuki vizuri.
Okay. Naam.
Kule upande wa TikTok watu wa Kenya wakaja na comment ku like ngoma ile, clip ilitembeaga sana ile, unaona, kwa sababu East Africa Kenya ina nguvu sana bro kimtandao, nazidi hata Tanzania, unaona
Naam. Mpaka kwenye ngoma, mpaka sasa hivi kwenye ngoma hii, ngoma ya Founder TV utakuta flag ya Kenya, Kenya, you know, ni wana support kubwa sana wale wa jamaa.
yeah. Unaona sasa baada ya Kenya kushobokea Fonda, jina likaingia mitaani, Watanzania nao wakamfahamu, Babu Tale akamfahamu, ndo Wabembe sasa nao wakaja.
Sasa kujeleza sasa ni pale
Unaona, na wakati kipindi huko Kempo Fonda, japokuwa nadhani alikuwaga ashachia wimbo wake kabla ya yeye kuit, alikuwa ashachia wimbo pale Kikempo audio fulani ile yenye aliachiaga video ya kwanza ile.
na
Alikuwa ashachia audio Kikempo Kempo alikuwa achukulia kawaida, lakini baada ya clip fulani kutrend kule TikTok, watu wa Kenya wakashoboka, watu wa Tanzania wakaja, ndo Wabembe sasa wakaja, oh, mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu, huyu ndo mkali, huyu ndo. Mpaka sasa hivi Wabembe wanamkubali Fonda. Hicho ulichokiongea kwamba watu wengine kwanza waanze kukubali, ndo Wabembe waje, lakini Wabembe wenyewe ni hivi tu mwanangu.
hivi umoya ule unaenda wapi wewe? Konzi konzi, tuishi hapa hapa, tendo wapi?
Yeah.
Na huyo kuna mfano, mifano ni mingi sana yani, ili uchomoke kwenye kabila letu la Kibembe mpaka upate nafasi ya kusikika, yaweza ya kukubalika na ingine jamii ambayo itakuja kuwapa aibu Wabembe.
Piga sehemu sehemu, yeah.
Wanasema mbona mwe hiki kipaji mlikuwa mnakichukulia poa, ona sasa tunavyokikuu.
Hapo mkisupport, yeah.
Kipindi founder anapewa ile ofa ya Babu Tale ya kwenda nani, ya kwenda Dar es Salaam.
Niliona comment zilikuwa nyingi mpaka mapasta ndugu yangu.
Bwana, kwa pasta sijui nini nini, na kuna watu wakaenda waliowahi kushikwa na immigration.
Yeah.
Utakuta bibatu huku ikatuma pesa eti mtoto wetu walitumaka mpaka mamilioni brother.
Sasa mwe mlikuwaga wapi? Kwa sababu mtu ndo amejitobolea. Kwa hiyo jamii yetu tuanze kusapoti kitu bado kinaanza, tukikuze, tukithamini, kwa sababu kitakuja kututambulisha na kitatusaidia. Tusianze kushikana, tuanze yani hata kimaendeleo ya kijamii brother, Wabembe tunapendaga tukue kwenye level moja tu, yani usifanikiwe. Na ndio maana uishi simple, kuishi na Wabembe uishi simple simple, usijifanye fanye mjuaji mjuaji, ishi simple, kwa sababu ukipenda eti unaanza kujitafuta hivi, unajua hivi na ndo zile issues zinakujaga zile za Bugira. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya namba 8 ambayo nimeenda kugundua kama mziki wa kule ulishuka, sababu nani Wabembe yani wanapendaga tukue level moja. Mtu ukitaka kuchomoka uende ujitafute, wanasema unaanza kujiona, unaona umefika, wamepatia, kwa hiyo hatutakusupport tena, unaona support inashuka. Kwa hiyo hizo ndo sababu brother, kwa upande wangu mimi nimeona zimeshusha mziki wa kule Ebembe to the world. Sijui kwa upande wako, je, umeona imeshuka kweli kama mtazamo wangu ulivyo? Upo katikati, umeganda kama hii yenu Afro East flavor ya huko au je, ndugu Didas?
Mziki wa pale Kempo, yes, ukilinganisha kwa sasa hivi na miaka ya nyuma, mziki wa pale Kempo ni kama umeshuka ukilinganisha sasa hivi na miaka ya nyuma, kwa sababu ukiangalia pia zamani sana hapo nyuma kidogo, wasanii wengi walikuwa wanafanya vizuri. Ukitolea mfano kwa Nyago Man, huyo Follow Bugatti, kuna wasanii wengine hata ye Nyago Man mwenyewe alikuwa na vimakundi kundi hata vitatu vinne ambavyo vikiachia ngoma hivi ni noma sana.
Yeah.
Ngoma zao zilikuwa zinachezeka huko hadi kwenye hizi sherehe za hawa mama zetu hawa, kuna ngoma zao walikuwa sema mweke ngoma fulani tutacheza kwenye sherehe.
Eh bana, walikuwa nazipiga tu.
Unaona, ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana sana sana. Ni ngoma ambazo hata masista zetu hawa wanafanya, wanatengeneza zile clip so unajua tena nguvu ya TikTok nini, unaona, yani zilikuwa ngoma ikitoka hivi ngoma inaenda ikitoka.
Naam.
Nakumbuka kuna kipindi Nyago Man alikuwa anafikisha masaa 2 tu au masaa 3 anafikisha viewers 1K.
1K.
Sio mchezo, sio mchezo kwa nguvu yetu ya sisi kama sisi. Unaona, ilikuwa ni nguvu ya hatari, ila kwa sasa hivi ukiangalia mziki umepungua. Unaona, kwenye asilimia wanakuambiaga ukiona uwingi upo mahali hivyo, hicho kitu kiangalie kwa uwingi. Unaona, asilimia ukiona kizamani wengi ndo walikuwa wanafanya vizuri, jua hiyo industry iko nguvu. Ukiona kwenye asilimia wachache ndo wanafanya vizuri kuliko wengi, ipo down. Unaona, hiyo industry imeshuka.
Naam.
Sasa ukiangalia sasa hivi, kwa sasa hivi mwenye anaonekana na anajitahidi sana ni Nyago Man. Ndo akitoa ngoma yake aniwekea fujo, watu wanaisikia mambo. Lakini wale wasanii wengi wengi, japokuwa wengi wamekuja huku, hapana, japokuwa wengi wamekuja huku, hiyo sio sababu. Unaona, ile nguvu ya watu ambao walikuwa nayo imepungua, kwa sababu huku wasanii walikuja ni wale wale waliotoka kempo na huku wanakuja kufanya music. Nashindwa kuelewa kwa nini pia huku wamekuja kufeli. Sijui ni mazingira ya Marekani, sijui ni haya maisha ya huku ndo sababu, au sijui mashabiki wetu kama ulivyosema wanapenda kuangalia yale mazingira ya pale, udongo, sijui nini na nini. Labda msanii akija huku anaonekana sitakuwa naona kile ambacho mimi nakuwa nakihitaji labda. Kwa hiyo kwa kifupi, mziki wa pale umeshuka ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mwaka mmoja nyuma hapo mziki ulikuwa hit na pia na ni kila kitu kilikuwa kinafanya vizuri, madansa wakina Baba Kaila, katokea madansa wengine ambao walikuwa ni noma sana, wasanii wakawa wengi wanafanya vizuri. Kwa kweli mziki pale umeshuka. Sijui watu watafanya nini sasa. Mashabiki labda wana kitu gani cha kuchangia kuhusiana na hii point? Nini wasanii wafanye? Nini industry ifanye? Ebembe to the world ipande zaidi, mambo kama hayo.
Naam, ndio ambacho kinaweza ikafanyika ndugu Didas ni mashabiki tupende vya kwetu, tupende vya kwetu na tukue consistency kwenye kushabikia kitu, tuwe na mwendelezo. Jinsi utashabikia mtu kwa mara ya kwanza, na ndo jikaze uendelee kukua naye, uone makuzi yake kwenye tasnia, aidha kwenye mziki wake. Isiwe tu unakuwa na sababu ndogo ndogo za kufanya kumsapoti msanii. Pia wadhamini, ningeomba wadhamini wasikate tamaa, kila kazi na changamoto zake, waendelee kujitolea kama gisa walikuwa wanajitoa mwanzo.
Yeah.
Tulikuwa tunaona hiti baada ya hiti, video kali nini, tulikuwa tuna investment, uwekezaji mkubwa sana kwenye video. Ya kingine, wasanii pia mjikaze kuangalia mashabiki wenu walikuwa wanapenda vitu gani, vitu gani vilikuwa vinatuma ngoma zetu zihiti, tumefeli wapi mashabiki, kwa sababu mashabiki ndo watu walaji number one wa music zenu. Sasa endapo mnahisi mziki wenu mnashuka, aidha mnaona kama unaregarega, angalieni, fanyeni tafiti, fanya tathmini yenu binafsi, tumefeli wapi?
Okay.
Kiukweli tunaona kama tumepotea, mbona sio kama zamani? Zamani brother, ulikuwa unapiga ni Mosa alofalanga lofalanga ni brother, yani hit after hit. Mimi siwezi nikaongelea vibaya kabisa, ilikuwa ni hit after, lakini sasa hivi mie huu mwaka brother, kuna hit kama mbili, yani naweza kusema kwa sababu Bembe to the World sio tu ni kule Nyarugusu, si ndio hivyo brother? Si huku nako ipo
Yeah. Huko nako ipo ya.
huku kuko Bembe to the World na kuko Afro East Flavor.
Kama kina Emoda, kama kina Emoda alisema yeye hayupo upande wa Afro East Flavor, anafanya Bembe to the World.
Sawa, mie wote ni wasanii wetu, okay? Iwe ni Afro East Flavor, iwe ni Kibembe Flavor, to the Bembe to the World, wote ni wasanii wetu, tutawasupport kwa njia zozote zile.
Yeah.
Okay, mimi sitakuwa ni msanii wa Afro, mimi nitawasupport wote. Sasa in general kwenye huu mwaka brother, ngoma kali ambazo zimetoka in general huku Marekani na kule kwetu, mimi naona kama kuna ngoma hii ni aisa tano kali, naenda kuzitaja, nawapa credit hawa wasanii.
Okay.
Kuna Maadui remix ya Kiss Boys nilitaja mwanzo na kijana wa hiti ya Working Boy.
Jasper. Okay.
Kuna Gaspa Working Boy mbili, Maadui Working Boy ya Gaspa. Kuna Auto Music Bongwa, ile ni hit ambayo imetoka huu mwaka.
Okay. Yeah.
Kuna Kiangara ya kwake Sadi, Big Sadi, Kiangara na Fighter, ile ni hit ambayo imetoka huu mwaka. Hizo ndo kama hit in general nimeona ngoma nyingi zimetoka, na ya tano ndo hiyo yenye nashindwa kukumbuka title ya nyimbo, lakini hii ya nani ya sorry, hii maskini sie, hii nayo ni hit song. Ndo hit tano ambazo nimeziona kwenye wasanii wetu wa East Africa, wa East Afro East Flavor na Ebembe to the World.
Okay. Up.
Hizo ngoma tano so far kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tisa ndo ngoma kubwa ambazo nimeona zimehiti sana, na kila mmoja wetu anaweza kuwa na maono yake na maoni yake kupitia hiti za huu mwaka. Pointi ni kwamba mashabiki, I mean, wasanii waangalie mashabiki wao wanahitaji kitu gani ili waendelee kuwaburudisha, ili support irudi kama mwanzo. Na wasanii pia wawekeze, watengeneze value, watengeneze thamani, waongeze thamani zao ili waendelee kufuatiliwa. Ndo kama kitu ambacho kinaweza ikafanyika. Na TV pia zianze kuangalia muda gani wa kuoji msanii, sio tu unajua watu wako smart bwana. Sio kila kitu cha kwenda hewani mtaonekana kama mko serious na kazi zenu. Mtu tu ameposti status WhatsApp unaenda nayo, mtu tu anaposti story unaenda nayo. Sasa wewe ni TV gani? TV nazo muangalie jinsi na nyewe, kuna wakati mko mnashusha mziki wetu nyie ma TV kanani kidogo eti mwataki amua nchi chemsha chemsha. Sasa ile kuchemsha chemsha ndio mtachemsha kwa story, mchemshe mwalala manga basani.
No.
Kwa hiyo ndio maana wasanii ka story kidogo unaenda nayo TV kweli. Unataka kuniambia ndo gisi wa TV za kubwa zinafanyaga ka story kadogo kweli? Kuna attention ambayo hata mashabiki wanasema yes, ili ni la kuliongelea, ili ni la, lakini TV za huku kadogo unaenda unakuta mfululizo wa content eti ye bana, hakuna kulala bila content, twende nayo hivyo hivyo.
Kwa hiyo pia tuheshimu kazi zetu TV, na nyie pia kuna ka mchango wenu kwenye kushusha mziki, pia mlisaidia sana kuikuza, hatuwezi tukakataa. Lakini nyie ambao mmekuza tena mnaonekana kama mnaanza kwanza wasanii na wenyewe ni mengi sana. Wakati mwingine tutaenda kuzungumzia, tusichukue muda mrefu sana, lakini kwa hayo machache naweza nikasema hivyo ndugu Didas Jona waue.
Yes, mtazamaji wa Didas TV, kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii tulikuwa tunaangalia jinsi gani mziki wa Kempo Ebembe to the World unaoendelea sasa hivi ulipofikia. Je, wewe unakubaliana na sisi kwamba mziki wa Kempo umeshuka au ndo pale watu wamejipata, maisha yanasogea, au nini kifanyike? Kama una cha kuongezea hapo kwenye comment, dondosha comment hapo, tutapita nao next, tutapita nao kwenye kipindi chetu na tutaisoma kama tulivyosoma ambazo zimepita kwenye kipindi ambacho kimepita hapo awali. Yes, ndugu yangu, malizia kabisa cha mwisho mwisho ili tuwaage watazamaji wetu.
Ya, asante sana ndugu Didas. Ni kwende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki na wana Didas TV na wanaharakati za kijamii yoyote ambaye amejitolea kuangalia hii video yetu, na kama ndugu yangu alivyosema hapo, toa comment yako, ni mtazamo wetu na wewe pia una mtazamo wako, na tutakwenda kusoma comment yako kwenye kipindi ambacho kitakuja kesho au kesho yake. Kwa hiyo ni kushukuru, na pia usisahau kusubscribe hii YouTube channel, share, like na comment. Ulikuwa nami Hamisi Hassan bin Tigo alubuchona nyakiona MM Msizo Sumaro Koto Nshua Balala Mlenga Mshilwamba mwaminifu. Nilikuwa na Didas Jona kutoka Buffalo, New York. Tutaonana wakati mwingine. Salam siku.